Ila still yani unaona kabisa ushetani anataka kuna something. Yani ni shetani ambaye ikaja yani yupo yani kadhamiria, ana hiyo nia ya kudidimiza career yangu. Nao wamegoma kufanya hivyo. So maana yake ni nini? Hata labda wewe nikuulize maana yao ni nini? Platform zangu nazing'ang'ania. Mimi nataka ku career yangu. Yeah, yani maana yake ni ana career yangu. Labda yani kuna vitu vingi unajua mtu lazima ujifikirie nini shida, yani nini tatizo, huyu mama anafanya hivi afu tayari mbona akashapata hela huyu? Yani shida ni nini huyu? Anafanya hivi, yani tatizo ni nini? Wapi ambako yani nilimuingilia sana? Basi waachie jina langu lisitumike kwenye vitu vyao. Mkorofi, Baraka hana nidhamu, Baraka, hivyo ndo vitu ambavyo walifocus sana kuvipromote, kudidimiza career yangu. Kikwazo chochote kinachotokeaga wanavyoona misukosuko ya career yangu, Seven Mosha. Ni ushindane na mimi, unashindana na hawa tu ambaye utapewa pigo kubwa tu, utakuja kujuta baadaye. Achana na jina langu. So unafanya kazi, kuna ma stress ya nyimbo yangu, nyimbo nitatoa lini? Unapangiwa nyimbo kutoa mara moja kwa mwaka, na kati una nyimbo karibia 10 ndani. Yani nitaonekana jeuri, nitaonekana mshenzi, nitaonekana kwa mtu yoyote, lakini nitamwattack mpaka nakufa nitakapopata haki yangu. Wamenisaini kuua career yangu, wamenisaini kunifikisha kwenye malengo yangu, wamenisaini sikuelewa nini maana yao. Lengo lao ni nini?
Kwa ni mpango tu
Lengo lao ni nini?
ni kumzima Baraka.
Kuzima Baraka. Source kubwa na tatizo kubwa kwenye career yangu ni Seven Mosha. YouTube zangu sio hiyo tu, kuna hata ile ya Vevo, Baraka and Alikiba Vevo. Sijawahi kuchukua hata shilingi 5. Ni unamuonea Alikiba. Alikiba hajahusika kabisa kwenye, wanajua kila kitu, wanajua ushenzi wote wa hii game, namna ya kuumiza mtu, yani everything wanajua bro. Tatizo kubwa na source kubwa ya Baraka kuingia kwenye tatizo lolote mimi ni Seven Mosha. Yeye ndo kaonyesha kabisa dhahiri kwamba mimi ni amepania, yani kadhamiria kwamba tupoteze Baraka, tuondoe Baraka.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Yes, mtazamaji wa Jicho la Uswazi, kwenye cheche ya Jicho la Uswazi leo tupo na Barakah The Prince. Nimekoma. Umekoma nini mzee wangu?
Nimekoma mapenzi. Sijakoma mapenzi kwa sababu nipo kwenye mahusiano yangu. Lakini sasa kwa sababu sinaimba kwa niaba ya mafans wangu kwamba wakome kuchange change mahusiano, kwa maana huwezi kupata mtu sahihi kwa kubadilisha. Kwamba unakuwa na mtu huyu anakuzingua, unaachana naye, unakuwa na mtu huyu kwamba kwa maana kwamba unatafuta mtu sahihi, ambacho sio kitu rahisi kupata mtu sahihi kwa kubadilisha mahusiano. Ni bora tuseme nini? Ni bora ummodify huyo mtu wako awe vile ambavyo unataka wewe. Na inawezekana kwa sababu wanadamu tuna spirit na tunabadilika na tuna upeo pia wa kujua zuri na baya. Kwa hiyo ni wimbo ambao mtoto anaweza kuutumia kudedicate mahusiano yake. Mtu ambaye labda yuko ana changamoto za mahusiano, anapitia situation mbaya za kimahusiano, anaweza akaichukua hiyo nyimbo kama kusoma na kama somo tuseme na kujifunza. Yeah.
Kwenye mahusiano ambayo yupo nayo Baraka amekoma kabisa, tena hataki tena kubadilisha mahusiano.
Kabisa yani, kabisa yani kubadili badili mahusiano haifai. So mimi hapa hapa.
Hapo ulipo umekoma kabisa na umekoma.
Koma. Yeah man, yeah.
Siku tukisikia mzee karibu sasa kukoma, ameacha kukoma tena itakuwaje?
Anything inaweza ika happen kwa sababu unajua bro, life bana, huwezi kujua kesho nini kita happen. Leo ni mwenyewe nikasema bana nimekoma kweli kuchange, lakini ikaja nikapigwa tukio hilo ambao ukaona hapa hamnaga tena, lazima tu utafute engo nyingine. Lakini uzuri mimi mtu wangu bana ni mtu ambaye hanikosei, ila mara nyingi unakuta mimi ndo nakosea. Kwa hiyo ndio maana mpaka nimeona da, acha nikome tu.
Hakukosei wewe, mara nyingi ndio unayekosea. Kitu gani kikubwa hasa ulikiona ulikifanya ukahisi kabisa umemkosea kwa ukubwa sana Naji?
Vitu vingi bro.
Kile cha haraka haraka unachokivuta ukaona kabisa da, kweli huyu mwanamke sikumtendeaga haki, nilimnyanyasa.
Kuna siku alishawahi kufumaniaga text nikimcheat text message. Ilimuumiza sana, afu nikaona kabisa hakudeserve mimi kumuumiza tena alikuta message tu chat, nikichat na mtu. Tunajua ujana nao sometimes kuto kujitambua, mabinti nao unakuta anang'ang'ania ng'ang'ania na nini, fujo nyingi.
Fujo nyingi.
Kwa sometimes unaweza kuta una reply message ya mtu kumridhisha tu ili asiendelee na usumbufu, asiendelee na disturbance, maybe asifeel vibaya. Kwa hiyo alikutaga kuna message fulani hivi mbaya nimemuita mtu babe, kwa kama tunajaribu kuchat mapenzi. Kwa hiyo nilimuumiza sana kiasi kwamba nilijutia sana, nikaona da, na ilifanya nikakoma, nikaona aisee, acha nitulie sasa, niachane na hivyo vitu, kwa sababu alivyoifeel kabisa hata reaction yake. Mimi mwenyewe pia niliona kutokana na ni mtu ambaye ni mwaminifu sana, hajawahi kunifanyia kitu cha mimi kuona da demu wangu kanisaliti au demu wangu, yani sijawahi kumfumania ile kwenye simu, maana mimi hata Instagram yake mimi ninayo, sijui simu yake mara nyingi, kwa mfano akiwa Bongo mimi nakuwa nayo. Sasa mimi siku hiyo nikajichanganya nikampa simu yangu. Sasa ile si maana hata mimi simu yangu muda mwingi unakuta ipo nayo yeye, ana iko free, siweki password, simu yangu inakuwaga ina password. Kwa hiyo nilifeel yani nimemkosea sana, unaona da nimefanya kitu ambacho yani hakudeserve kufanyiwa hivi. Kwa hiyo
Relationship ya Baraka na Naj ni muda mrefu inazungumzwa sasa. Plani hususan mahusiano mara nyingi sehemu ya kukomea ni ndoa. Mzee wangu, lini tutarajie pengine Baraka kumaliza kabisa na Naj wakifunga ndoa?
Baraka na Naj kufunga ndoa, tumuombe Mungu tu muda wowote kuanzia sasa. Hatujui ni lini na siwezi kusema ni lini, lakini ni muda wowote kuanzia sasa.
Kuanzia sasa.
Watu wategemee tutatangaza ndoa na wataiona ndoa, sababu sasa hivi tunaenda tunajua tuna 7 years. Yeah, so sina sababu ya kusema nisimuoe binti wa watu au hatuna sababu ya kusema tusiingie kwenye maisha ya ndoa. Yeah, kwa hiyo watu wategemee tu. Unajua vitu vingi hivi pia Mungu ndo anapanga na Mungu ndo anaamua. Unaweza ukaamua wewe, Mungu akakataa. Kwa hiyo Mungu akipenda ni hivi karibuni na sio siku nyingi. Yeah.
Jua tu kwamba lipo.
Yeah.
Sawa brother Baraka, nimekoma. Nimeona ni project ambayo uliachia audio, lakini wiki moja this time umeachia video ya ngoma hii. Lakini video imekuwa uploaded kwenye YouTube channel ambayo ni mpya. Nataka kujua kwa nini hatujaona ile YouTube channel ambayo ulikuwa ukiupload kazi zako toka mwanzo na ni YouTube channel mpya?
YouTube channel yangu mpya wameikatalia Rockstar. Ya ile kampuni ambayo nilikuwa nafanya nayo kazi zamani.
Rockstar wamekataa.
Siwezi kusema ni Rockstar, actually ni Seven Mosha. Kwa sababu Seven Mosha ndio mtu ambaye yuko na access ya YouTube yangu na yeye ndo ambaye ameshikilia digital platform zangu zote isipokuwa Instagram tu, ikiwemo Twitter, Facebook. Na nilijaribu sana kuongea naye lakini akawa anani avoid, ana ignore mimi nisiweze kupata hiyo YouTube yangu. Kwa hiyo Seven Mosha ndio kang'ang'ania YouTube yangu, ndio maana na tumehangaikia sana bro. Hii video unajua ilikuwepo muda mrefu sana. Yaani kipindi audio inatoka kesho yake ndio tulikuwa tumeplan kutoa video. Hata nilivyokuwa kwenye XXL nilitangaza kwamba kesho yake video itakuwa uploaded. Lakini kupata sasa YouTube yangu ndio ikawa issue. Ukimpigia anakwambia oh, si kuna nini tutaka, si mwanasheria wangu atakupigia, ni vitu kibao ambavyo havieleweki. Kwa hiyo mpaka naamua kufungua YouTube mpya. Kwanza niliona na disappoint shabiki zangu. Nimekaa muda mrefu sana sijatoa kazi, sijatoa video. Then niliwa promise kwamba natoa audio after one day itakuja video.
Time ikapita sijatoa video, so nikaona da, nikisema na hii wiki tena ipite sijatoa video nitakuwa na disappoint mafans wangu na nazidi pia kuruzi mafans wangu na kuwakwaza. Kwa hiyo nikaona ni bora nifungue YouTube mpya tuiweke muda wote tunahangaikia hii, kwa sababu mimi nimejaribu hata kuomba bana, basi kama mtaki mimi niwe na hiyo YouTube baki nao, lakini msitumie jina langu, libadilisheni hiyo Barakah The Prince ijulikane sio YouTube yangu, kwa sababu nitakuwa unajua na wachanganya mafans, hii Barakah The Prince, hii Barakah The Prince, na pia nitaonekana unprofessional, lakini watu wajue sio mimi, ni hawa watu wadidimizaji wa career yangu. Yeah.
Sasa ukiangalia Baraka, kuna sababu ya msingi inayofanya mazingira hayo yalete ugumu kukupa platform zako, au tu ndo zile fitna fitna za game?
Fitna tuna uoga, labda wanaogopa hata. Ni fitna tu bro. Kwa sababu mimi kama mi contact na wao najua ilishaisha since last year.
Mikataba mliifuta fresh kirosa,
Mkataba tu?
mliifuta vizuri kabisa mkamaliza.
No, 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 no. Hata kusema kwamba tukutane tuvunje mkataba ile kwa maandishi wamegoma. Means kwenye hiyo YouTube kuna hela zangu zitakuwa zimeliwa ambazo maybe wao wanafia labda, kwa sababu mimi hiyo YouTube yangu bro, mimi tangu wawe nayo sijai hata kuchukua hata shilingi 5. YouTube yangu sio hiyo tu, kuna hata ile ya Vevo, Baraka and Alikiba Vevo, sijai kuchukua hata shilingi 5. So maybe labda mimi nachodhani labda ni fear, unajua labda nitajua nini kimetendeka na amount gani ambayo imechukuliwa, na pia nadhani inaweza kando fear yao, lakini sidhani kama wanafia wanaogopa kunipa YouTube yangu eti labda wana sababu. Sababu inaweza ikawa ni hiyo. Lakini mimi pia niliwaambia bana, mimi sihitaji hela yoyote, sitaki pesa yoyote ya digital platform. Mimi ninachotaka ni kumiliki account zangu tu, kwa sababu pale kuna brand yangu inayotumika na ni jina langu, na mwenye access ya jina langu sasa hivi ni mimi mwenyewe. Hakuna mtu yote ambaye ana access ya kutumia jina langu mahali popote pale, iwe kwenye kazi yake, iwe kwenye chochote kile, isipokuwa mimi mwenyewe au mimi kuruhusu. Kwa hiyo nikajaribu kuomba wabadilishe hata hilo jina, basi hiyo YouTube wabaki nayo, pia wamegoma. So ndo maana ikanipelekea mpaka kuamua kufungua YouTube mpya na kuamua kupiga kazi tu, then ndio tunashughulikiana na hiyo kuiondoa, huku kazi pia zinaenda.
Shughulika tuhakikisha pia tunaiondoa.
Yeah.
Baraka, umekuwa Rockstar ambaye alikuwa anaisimamia Rockstar ni Seven Mosha, lakini umekuwa na relation na watu kama Ali. Kwenye haya mazingira sasa na ugumu wa kuchukua platform zako, pengine Ali ili swala pia ulimshirikisha au mna ushikaji na Ali kwa sasa hivi?
Na usikae kumshirikisha. Na pia siwezi kumshirikisha kwa sababu unajua yeye alikuwa ni artist mwenzangu tu pale. Kwa hata kama ukisema unampa lawama, yeye ni unamuonea, au unamshirikisha kwenye kitu kama hicho, ni unamuonea Alikiba. Alikiba hajahusika kabisa kwenye kuzuia akaunti zangu, hajahusika kabisa kwenye chochote kile ambacho ni kinahusiana na Baraka, isipokuwa Seven Mosha. Na Seven Mosha kakatalia YouTube yangu na wamekataa kuvunja mkataba kwamba tuna sign bana, mkataba wetu umeisha tangu mwaka jana, ndio ilikuwa tarehe ya mwisho, tarehe 25 mwezi wa 6, mkataba wetu mwisho. Wamekataa, wana ignore. Mimi sijui maana yao ni nini. Labda maybe wa Tanzania wanisaidie wao kama wao sasa kwenye hili swala, kwa sababu kusema kwamba mimi ni kijana mdogo sana. Akina Seven wapo kwenye industry almost karibia hata miaka 20 sasa hivi. Wanajua kila kitu, wanajua ushenzi wote wa hii game, namna ya kuumiza mtu, yani everything wanajua bro. Kwa hiyo sasa hivi mimi dhamana yangu imebaki mikononi kwa wananchi. Yeah, dhamana yangu mimi imebaki mkononi kwa wananchi, kwamba wao sasa kama wanapenda kazi zangu, mimi napenda kuwaburudisha wao, waonyeshe pia kuni support na waonyeshe kulipigania hili ya, kwa sababu nguvu ya umma ni nguvu ya umma tu, na najua sasa hivi hawezi kupambana na nguvu ya umma, never, hawezi kupambana na nguvu ya umma wakiamua. Kwa hiyo tatizo hapa ni Seven Mosha, ndio tatizo.
Kilio chetu ni Seven Mosha, sio mtu mwingine.
Yaani tatizo la Baraka ni Seven Mosha, watu wanatakiwa kujua hicho. Tatizo kubwa na source kubwa ya Baraka kuingia kwenye tatizo lolote mimi ni Seven Mosha kahusika. Yaani ukiona kwenye mziki wangu chochote kimehappen, Lazima kuna Seven Mosha nyuma. Kwa mimi sasa hivi nimeshajiwekea hicho. Kwa sababu unajua bro, mtu kama mpaka imefika hatua unang'ang'ania YouTube yangu, unang'ang'ania digital platform zangu, na unajua career yangu ipo kwenye digital platform yangu. Sasa hivi dunia ipo mkononi bro. Kila kitu kipo mkononi. Au sio? Unavyoangalia digital platform yangu, mimi nataka kuua career yangu. Hata kama sio yeye, labda kuna mtu mwingine anaweza akawa anafanya fitna zake zingine zingine huko huko. Lakini mwisho wa siku mimi nitamfocus yeye kwa sababu yeye ndo kaonyesha kabisa dhahiri kwamba mimi amepania, yani kadhamiria kwamba tupoteze Baraka, tuondoe Baraka. And still mimi kuniweza niwezi kwa sababu mimi na product nzuri afu tayari naaminika na watu.
Nguvu ya umma.
Yeah man, na nguvu ya umma. Kwa hiyo kuniweza mimi haniwezi, isipokuwa labda anaweza kunichelewesha tu mipango yangu. So nataka tu niwatoe wasiwasi mafans na Watanzania na mashabiki wangu wote popote duniani walipo. Kama kuna kikwazo chochote kinachotokeaga wanavyoona misukosuko ya career yangu, Seven Mosha
Basi nguvu ya umma inahitajika kabisa.
kabisa.
Baraka, pengine wananchi sasa watalifikiria hili, lakini wanajiuliza pia matatizo ambayo ulikutana nayo, story tu zilikuwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba Baraka alikuwa na ushikaji na watu wa WCB kina RJ the DJ, Romy Jones, sijui nini, yani story zilikuwa hazieleweki kwa uwazi kwamba tatizo la Baraka na Seven Mosha ni lipi haswa mpaka kuachana na ile management.
Da bro, nilishaongeaga sana mambo ya Rockstar na nilikuwa sitaki kabisa hata kuyaongelea. Lakini the issue source ya mimi mpaka kuingia mtafaruko nao nadhani ni wao kukiuka makubaliano yetu ambayo tulikuwa tumekubaliana ya kikazi. Yaani kwa na nyuma haki zangu za kimsingi ambazo unaona kabisa mbona tukukubaliana hivi afu mambo yanaenda hivi. Kwa hiyo ile kucomplain labda na kulalamika ndio ikaletaga tatizo. Na nilivyoona kabisa sasa hapa nafikia hatua mambo yangu hayaendi, michongo yangu inasimama, mafans wanalalamika, Baraka tangu sign Rockstar hivi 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 hivi, Baraka tangu sign Rockstar utoi kazi kama zamani, Baraka. Sasa ukiafikisha malalamiko kwenye management inakuona kama unawapangia. Hadi mwisho wa siku bro, mimi hapa ndo mimi ndo niko karibu na mafans wangu, mimi ndo najua namna ya kudeal na mafans wangu. Au sasa ni management. Lakini mwisho wa siku mimi ndo product. Hakuna hata siku moja shabiki ambaye ataona Baraka karuza akaisingizia management au akasema management ya Baraka, no, atasema Baraka mwenyewe. Na hata sasa hivi bro, vitu vyote vinavyo happen mwisho wa siku lawama zinakuja. Yaani watu wataona da Baraka bana focus na kazi zake, Baraka bana amelala, Baraka bana ameduaa na kazi zake. Lakini mwisho wa siku watu wanajisahau kama kuna management ambayo ndio inaamua. So sasa mimi kufikisha malalamiko yangu ndio ikawa tatizo. So na mimi pia nilivyoona kama hakuna maelewano mazuri, kwa sababu unajua tunapofanya kazi lazima pia tushauriane, au sio? Pia wewe ni manager, mimi ni artist, lakini lazima pia usikie ushauri wangu, kwa sababu sio kila kitu wewe utakijua. Yaani hata iweje bro, hakunaga kwamba mtu anajua kila kitu. Kuna vitu mimi ambavyo naweza kana navijua wewe huvijui. So lazima tushauriane pia, tuwekane sawa, tukubaliane, kazi iende. So management ilikuwa haitaki kusikiliza anything. So nikaona watu wamenisaini kuua career yangu, wamenisaini kunifikisha kwenye malengo yangu, wamenisaini, sikuelewa nini maana yao. Mpaka nikaingia hasira na niliwaomba before hata sienda kwenye media kutangaza mimi najitoa Rockstar. Niliwaomba sana tu terminate mkataba, mimi ni move on. Wakaniomba kopi ya mkataba wangu kwamba kuna vipengele wanataka kwenda kuvirekebisha kwenye huo mkataba ili tuende sawa vile mimi ninavyotaka. Wakachukua kopi ya mkataba wangu mpaka leo wakaikatalia bro. So ndo maana hata unaona hata swala la mahakamani linakuwa ni gumu kusema hata mimi labda leo niende mahakamani labda nini, kwa sababu kopi ya mkataba wangu amekatalia mpaka leo. Hawataki kunipa kopi ya mkataba wangu na aliniomba kwa maana ya warekebishe baadhi ya vipengele Ili tuweze kuendelea na kazi. Baada ya mimi kwenda kutangaza siku zile XXL kwamba najitoa Rockstar, walinipigia jioni kwamba baba, kwa nini hivyo? Bana tukae nini? Wakamtuma Irene Chalia akaja nyumbani, bana tunataka hiyo kopi ya huo mkataba, kuna vitu tunatakiwa tuvirekebishe ili twende sawa. Sasa inatakiwa sijui vitu hiyo huo mkataba sijui utumwe South Africa kwa mabosi wenyewe wenye Rockstar, then warekebishe hivyo vipengele, watume mkataba mpya, tusaini tena upya. Ikawa ndo mazima mpaka leo. Lengo lao ni nini?
Kwa ni mpango tu
Lengo lao ni nini?
ni kumzima Baraka.
Kuzima Baraka. Kwa hiyo ndio maana mimi mtu anaweza kusema Baraka ana matatizo, Baraka anaongea vibaya. Watu wanatakiwa kujua source kubwa na tatizo kubwa kwenye career yangu ni Seven Mosha. So mtu yote ambaye sasa labda leo anataka kujua wapi Baraka ambako kunafanya mipango ilisimama, mimi nitamdirect sasa, yani kuanzia sasa Seven Mosha basi. That's the point. Kwa sababu nimekuja kugundua kwa tatizo ni yeye. Kwenye hii project yangu mpya nimekoma, Hataki kutoa ushirikiano kunikabidhi vitu ambavyo ni halali na ni mali yangu. Na yeye ni manager mkubwa tena professional manager, anajua kabisa kama
Muumiza hapa msanii.
kwamba impact na tuseme tegemezi kubwa la artist yoyote sasa hivi hata sio show bro, ni digital platform hizi za kama YouTube hizi ambazo za website za kuuza miziki, za kustream, hizo ndo ambazo watu tunazitegemea sasa hivi hata tupate kipato, kwa sababu show sasa hivi hamna. Huwezi kusema kwamba unategemea eti show. Sasa hivi tunategemea kuuza muziki. Sasa nitauzaje muziki wangu wakati YouTube zangu na digital platform zangu nazing'ang'ania? Mimi nataka ku beach career yangu. Yeah, yani manake ni ana beach career yangu, na mimi kitu ambacho sitaka nikakikubali, nitaongea mpaka nakufa. Yaani nitaonekana jeuri, nitaonekana mshenzi, nitaonekana kwa mtu yoyote, lakini nitamwattack mpaka nakufa nitakapopata haki yangu. Nitamwongea popote duniani nitakapoenda mpaka nitakapoweza kupata haki zangu za msingi. Sasa mwisho wa siku mimi ndo nawaimba, mimi ndo naotunga, hajainitungia, hajawahi kunipa hata mtu nimwandikie nyimbo, au sio? Hata kama ni kuinvest, labda sawa invest video moja, si video mbili, acha niende na nisamee. Mimi nimeinvest kiasi gani nadhani kwenye career yangu bro mpaka sasa hivi? Mimi na video mbili ya maana kwenye career yangu. Wamenikuta mimi na video karibia 4 5. Waliinvest wao kwenye hizo, sio wao. Ina maana hizi video mbili ndio kweli zikachukua career yangu na zikachukua future yangu yote. Means wanataka kuua career yangu. Na kwa sababu labda wana wasanii wao maybe wanaogopa mimi ni baddest. Labda labda nitaua market ya wasanii wao.
Ngine Baraka mkali.
Labda yani kuna vitu vingi unajua mtu lazima ujifikirie nini shida, yani nini tatizo, huyu mama anafanya hivi afu tayari mbona akashapata hela huyu? Yani shida ni nini huyu? Anafanya hivi, yani tatizo ni nini? Wapi ambako yani nilimuingilia sana mpaka yani kama labda nilikosea, nilishamuomba sana msamaha. Message zipo bro, hata hapa nakuonyesha. Kama kuna sehemu nilikosea nisamee. Ila still yani unaona kabisa ushetani anataka kuna something. Yani ni shetani ambaye ikaja yani ana yani yupo yani kadhamiria, ana hiyo nia ya kudidimiza career yangu.
Inabidi usali sana mzee wangu kumtoa huyo.
Awe mimi na Mungu na niwezi hata robo, mimi nakwambia bro. Kuniweza mimi sio rahisi. Kwa sababu mimi sasa hivi dhamana yangu kama nilivyokuambia kwa mashabiki tu. Nitawapa kazi nzuri tu hata kama sio YouTube, hata mtaani itaiti na uhakika bro.
Nguvu ya umma.
Na ma DJ wananipenda, sina tatizo na media yoyote, watapiga nyimbo yangu tu, itaenda. Au sio bro? Hata kama usipoweka YouTube nyimbo yangu kama nikitoa itaenda tu bro. Sababu kama isipokuwepo YouTube kuna watu wanasikiza radio wataisikiliza. Sijagombana na ma DJ mimi. Sijagombana na radio yoyote, sina trafu na mtu yoyote. Kwa hiyo mwisho wa siku hata kama utafanya fitna gani 7, mwisho wa siku yani mimi career yangu huwezi.
Ichelewesha tu lakini haiwezi kufanya.
Nichelewesha tu sasa tena hata sio muda mrefu, nachelewesha mwaka mmoja si miaka miwili. Lakini mwaka wa tatu na kubutu afu na wao nipo. Umeona bro? Kwa hiyo mimi ninachomwambia kama hiyo YouTube ameikatalia, mimi siitaki mama. Badilisha jina, msitumie jina langu. Jina langu lisitumike kabisa kwenye chochote. Waite hata majina ya wasanii wao basi wabadilishe pale, waite hata Rockstar TV, waite hata nini, lakini wasitumie jina langu kwenye kitu ambacho mimi hakinihusu. Ameshaikatalia YouTube, nimemwachia Mungu. Atajua atakavyohukumu yeye. Sijataka kwenda kwenye vyombo vya sheria, sijataka kulipeka kisheria kwa sababu sitaki tena kupotezeana huo muda sasa hivi, na nimeshapoteza muda mkubwa. Basi waachie jina langu lisitumike kwenye vitu vyao. Jina langu nibaki nalo kama mimi, kwa sababu mimi ndo mmiliki halali wa jina langu, alafu ni jina langu la ubatizo kabisa hili. Na Barakah The Prince ni jina langu ambalo sio hata yeye alinipa. Barakah The Prince alinipa The Classic, akaja kulibadilisha Dully Sykes akaliita Barakah The Prince. So sio hata wao yani. So hata angekuwa labda leo ni Dully au The Classic ndo anang'ang'ania jina langu, mbona wewe ndo alinipa ili jina. Lakini sio wao. Sasa kwa nini ukatalie YouTube yangu? Kwa nini ukatalie vitu vyangu vya msingi? Alafu mwisho wa siku nitengenezee mazingira nikaonekane tu kwenye jamii kwamba Baraka mkorofi, Baraka hana nidhamu, Baraka. Hivyo ndo vitu ambavyo walifocus sana kuvipromote, kudidimiza career yangu. Lakini mwisho wa siku ukweli haujifichi. Mimi kama sina nidhamu watu watajua. Huwezi kuwadanganya watu. Yaani ukweli haujifichi bro, hata kama utajificha miaka 10, lakini kuna siku tu Mungu ataumbua. Sasa mimi ni mtu wa imani na mimi namtegemea sana Mungu bro. Ndio maana mimi najiamini kwenye kila kitu, kwa sababu mimi najuaga Mungu yuko mbele yangu bro. Hata kama niko mwenyewe sina mtu yote pembeni, ila najuaga Mungu yuko mbele yangu kwenye vita yoyote ile. Kwa hiyo mwisho wa siku 7 ushindane na mimi, unashindana na Hawa tu ambaye utapewa pigo kubwa tu, utakuja kujuta baadaye. Achana na jina langu, chukua YouTube yako. Simekatalia kwamba nyinyi mlifungua ya kwa mimi pia nimewaachia kiroho safi. Jina langu basi lifutwe, ili mtu akiingia YouTube akute Barakah The Prince moja. Nao wamegoma kufanya hivyo. So maana yake ni nini? Hata labda wewe nikuulize, maana yao ni nini?
YouTube channel chukua, lakini sitaki jina langu
Langu litumike. Wameng'ang'ania. Shida ni nini?
Bado wanakuhitaji.
Wananihitaji kivipi sasa? Mimi sitaki kufanya nao.
Yaani bado jina lako wanalitaka tu waendelee kuliona.
Ili wapige mtonyo, waendelee kupiga mtonyo na kati aliwahusu, ndio maana yao.
Maana yao.
Mimi sasa utafikia pabaya, afu jamii itakuja inione mimi mtu miausho, kwa sababu mimi pia na haki zangu bro. Wao wana wanasheria, mimi pia na wanasheria. Mimi naishi nao kibinadamu kama bana, hawa ni watu wangu, nilifanya nao kazi. Kutoka kufanya kazi kwenye ofisi fulani ni kawaida kwa mtu yoyote, huwezi kuniforce mimi kufanya kazi naye na mimi sitaki. Never, huwezi. Ile ni ofisi. Mimi nifanya kazi. Kama siridhishwi na huduma za hiyo ofisi, siridhishwi na kipato, siridhishwi maybe na treatment, huwezi kuniforce niendelee. Lazima pia mimi nichague sehemu ya kwenda ambayo nitakuwa comfortable. Sababu pia kazi inataka mtu uwe comfortable na ufanye kazi yako uko happy, una enjoy. So unafanya kazi kuna ma stress ya nyimbo yangu, nyimbo nitatoa lini, unapangiwa nyimbo kutoa mara moja kwa mwaka, na kati una nyimbo karibia 10 ndani. Sasa mwisho wa siku unakuwa upo comfortable. Na kuacha kufanya kazi sio uadui. Lakini Seven anafanya kama uadui. Sasa mimi nikiamua kulifanya kiuadui, nitatengeneza mazingira gani nadhani kwa watu wa nje ambao hawajui historia ndani? Taonekana mimi mtu mbaya kama ambavyo wamezoea kunichafua, kuniongelea vibaya, Baraka mkorofi, Baraka hana nidhamu, Baraka hivi, na kuendelea kuua fanbase yangu na kuendelea kupandikiza chuki kwa watu ambao hata maskini ya Mungu hawanijui, sijai kukaa nao. So Seven Mosha nakuomba kwa amani dadangu, achana na jina langu. Nimekuachia YouTube sitaki. Basi jina langu achana nalo maana alikuhusu. Ili jina langu lipo kabisa kwenye cheti changu. Kuzaliwa, sio kwamba ni AKA bro. Ili ni jina langu kabisa nilipewa na baba yangu. Kwa hiyo naweza nikamwambia mzee Andrew, kuna mtu anakatalia jina kama ndo alinibatiza hili jina. Na yeye akaja sasa tena afu ni mbabe kweli. Sasa hivi mwenyewe anamjua. Mbabe kweli yani. Akija sasa hapa daanze kukichafua itakuwaje?
Hatari. Brother Baraka, nataka ni swali la mwisho then uongee na Nguvu ya umma sasa ambayo tunahitaji sana kwa sasa hivi. Kwenye Instagram account yako unaonekana Baraka ni msanii ambaye unapenda sana kujibu comment za mafans. Yaani mtu comment tu kitu kama hujakielewa hivi lazima ujibu, huchukui sekunde. Huwa kitu gani kinakuja kwenye akili yako unapoona comment ya shabiki na ukaamua kureply?
Kwanza kabisa watu wanatakiwa wajue kitu kimoja. Before huja judge comment yangu, soma hiyo comment ambayo nilimeijibu. Kama una akili timamu utoniona ujamani aje. Kwa sababu bro, hata wewe, hata huyo mtu ambaye anaweza kusema kwamba Baraka ni mtu mbaya anajibu watu kwenye comment, yeye anaweza akatukanwa kwenye page yake afu akavumilia, akaliacha lipite. Hakuna mwanadamu bro anaweza kana spirit ya labda malaika, na ukimkuta mwanadamu hivyo katika karne hii ya sasa hivi sijui ni aje. Na mara nyingi watu wanaokuja kutukana wanatumwa, na watu hata wanawatuma najua. Sababu unakuta kama mtu kaja kucomment, unaona kwanza fake account unakuta ina followers wawili. So mbona kama ni account mtu kai create tu sasa hivi kuja kunitukana, na maana angekuja na account yake ni mtu ambaye namjua, means ni adui huyu. Ndio maana anapanda naye pia. Lakini na mtu yote anayekuja kucomment kwangu kunitukana sio shabiki yangu. Mimi hata mimi kukutukana sioni hasara bro. Sababu shabiki yangu hawezi kunitukana. Yani shabiki yangu kabisa unanipenda hawezi kunicrush. Labda utanishauri kwa kunijenga bana, hapo na fail hivi bro, fanya hivyo, nifuate hata DM ushauri mzuri. Lakini unaponitukana mimi hapo yani unanikejeli. Sasa mimi siwezi kukuacha, mimi naruka na wewe tu.
Lazima look.
Lazima niruke na yani hata ni aje yani mimi ninavyojua, kwa sababu mimi sipendi ku entertain upuuzi bro. Yeah, yani ku entertain kitu ambacho unaona kabisa huyu mtu huyu mbona hakuwa na nia nzuri. Alafu ni mtu fulani kabisa unaona kalipwa kuja kufanya. Sio eti kwamba alifanya kwa mapenzi yake. Yaani huyu alitumwa kuja kufanya kwenye magrupu yao ya WhatsApp nini, wana magrupu group wasanii unajua siku hizi. Si unakuta msanii anaenda anaambia kama tukaneni Baraka. Mi bro, mi ujue nimekaa bro kwenye makampuni makubwa sana, marebo makubwa, kwa najua fitna zote zinavyofanywa. Yaani unifundishi chochote kuhusu muziki huu bro, kwa sababu najua fitna zote zinavyofanywa, wasanii wanavyotumiana, watu kutukanana. Yeah, mimi mwenyewe management yangu hiyo ya zamani ishatuma sana mashabiki kutukana mashabiki, kutukana wasanii ambao maybe walionekana kuniattack au kuniongea vibaya. Hiyo management inaenda kwenye magrupu ya WhatsApp ya management bana, katukaneni msanii. Najua hivi vitu bro. Kwa hiyo unavyoona hata mimi ninavyomjibu mtu kabisa najua huyu ametumwa. Kama ni fake account huyu ka create sasa hivi kuja kunitoa mood yangu. Na mimi niko happy bro, mimi napenda furaha. So ili niwe na furaha, kwa sababu nisipokujibu nitakuwa na kinyongo afu utaniumiza karibia hata mwaka. Yaani nitakuwa nikikumbuka comment yako na sononeka. Ila nikikujibu pale naishi kwa amani, naendelea kula good time fresh na nakusahau kabisa. Bro.
Brother Baraka, cha mwisho tuongee na nguvu ya umma. Tunahitaji sana nguvu kwenye YouTube channel mpya, jinsi gani wanaweza kusogea pale YouTube na wakasubscribe na kuona pia chupa.
YouTube channel yangu ni Barakah The Prince, lakini sio ile ambayo ina subscribers 26,000. Naombeni mashabiki zangu zote mliofollow YouTube ifuteni. Naombeni watu wote unsubscribe hiyo YouTube kwa sababu hainihusu kabisa. Shabiki yote ambaye ata subscribe kwenye ile YouTube, huyo sio shabiki yangu, kwa sababu sio YouTube yangu jamani, ni YouTube ya Seven Mosha. Sema hata kama ni ya Rockstar, ni ya Seven Mosha. Yeah. Kwa hiyo yani mimi ninachoambia jamani, nachowaomba mashabiki zangu, kama kweli mimi wananipenda, mimi nawaomba, naomba waniamini mimi ninachokisema, na waamini kuwa mimi sipo wrong, ila kuna watu wana force mimi niwe wrong. Kwa hiyo YouTube yangu mpya ni hiyo Barakah The Prince ambayo ina herufi kubwa. Hiyo ya zamani naomba unsubscribe. Yani unsubscribe wote, ibaki hata 0.0. Kwa sababu sio yangu mimi, hainihusu tena, ni ya Seven Mosha. Yeah, yani nawaomba sana, nawaomba sana mashabiki zangu. Hiyo YouTube ya zamani kama ume subscribe kwenye hiyo YouTube ambayo ina subscribers 26,000, naomba na kuomba kama shabiki yangu, na kama kweli unapenda muziki wangu, unapenda career yangu, nenda sasa hivi YouTube Ingia YouTube kasearch, utakutana na YouTube account mbili zimeandikwa Barakah The Prince. Kuna moja ambayo imeandikwa kwa herufi kubwa ambayo ndio ya kwangu, na kuna hiyo ya zamani ambayo ina 26,000 sio yangu. Naomba unsubscribe sasa hivi na ukaende ukasubscribe kwenye YouTube yangu mpya, ambapo ndo utapata material yangu yote na hata video zangu zote za zamani tunazi upload hapo, watazikuta hapo. Yeah.
Nakushukuru kwa time yako.
Haina noma. Shukuru.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.